Katika bega langu la kushoto nimeshika taulo. Unataka kufahamu taulo hili limetokea wapi? Na hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Benin umetamatika. Nipo na shabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, Mzee wa Majeneza. Yeye ndo amenipa hili taulo. Unadhani kipi hasa kitatokea hivi sasa? Mzee wa Majeneza, habari yako?
Naam. Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Hili taulo kwanza lako, hebu nisilishikeshike sana. Kwema?
Sio kwema kwa sababu timu imepoteza. Kwa hiyo haiwezi kuwa kwema. Yaani game ambayo sisi tulikuwa tunaitarajia kwenda kushinda alafu tumepoteza. Sio kwema kusema na kweli ya. Tumefanya jitihada mashabiki, tumemeki, tumekuja. Alafu timu imekuja imepoteza. Tumefanya jitihada nje za uwanja ambazo tumejaliwa na Mungu kuzijua, lakini timu imepoteza. Kwa hiyo kusema na kweli wachezaji wamezingua. Wachezaji binafsi wachezaji wamezingua, baadhi wamezingua, lakini kuna baadhi wametumika vizuri kuipambania timu, baadhi wamecheza kifadha. Na hiyo ni changamoto, wajitambue. Unaona watoto wameingia dakika za mwisho, hao watoto watatu wangapi hao, wameonyesha uwezo mkubwa tofauti na baadhi ya wachezaji ambao wameshalewa na mafanikio, sema na ukweli.
Abdul Selemani.
Hao wengine ndo kwanza wanalipwa lipwa laki nane nane kwenye timu zao milioni 2, wana hamu ya kupata mafanikio. Sema kweli mafaza wamezingua leo. Mzamiru kapambana sana kucheza na ile mibaba ile pale namba 6, namba ngapi, namba 6 ile, lakini wamemzidi uwezo, sema na ukweli. Bora hata yule mtoto angemwacha akatoa lile boko lile lingetoka mapema tu. Kamtole mtoto jezi namba 20 anakuja kuliacha liboko, mwisho wa siku timu ndo kwanza imefanyaje? Imeelemewa. Kwa hiyo ni kocha kafanya mazinguo na baadhi ya wachezaji wamefanya mizinguo. Kwa hiyo kule mbele kulikuwa kama kuna mzoga tu umekaa mbele kule, hajui wanafanya nini. Mzamiru ndo roho ya timu kabaki peke yake. Feitoto huwezi kumpanga namba 6. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa Mkoko nani Mzamiru apewe mtu wa kumsaidia. Mzamiru kapambana kuyabana yale majitu, lakini ana uwezo. Kwa hiyo unakwenda kuweka mastrika watatu kama vile una uhakika wa nini? Wa ushindi. Cheza kama Sven alikuwa anaweka striker mmoja alafu viungo wengi. Unanielewa? Wewe mwenyewe utashambulia kama ni kutokea pembeni, kama ni kutokea wapi, unakuja kujiamini. Benin ni timu kubwa na wamekuja hapa wanatafuta matokeo. Wametusoma kila tunachokifanya. Wanajua kabisa mwisho wa siku mipira itakuja hivi tutaokoa. Kila tunachokifanya. Watu tumefanya mpaka jitihada. Mimi nimetoka mpaka uwanjani, nimeruka kwenda kuruka.
Watu walikuona watu wengi, ndo hili taulo likapatikana.
Nimeenda kuchukua taulo. Taulo liko kipa alikuwa analifanyia, kuna vitu alikuwa anafanya
Taulo la kipa wa timu ya taifa ya Benin.
ya Benin kabla ya mechi haijaanza. Kuna vitu alikuwa anavifanya vyumbani. Sisi tunajua tumemuona vipi, alikuwa anafanyia vipi, kamweka nini, umeelewa? Unaona mimi nimeruka, nimeenda nimelichukua ile taulo mpaka nimelitoka pale, nimeng'ang'ania kwenye nyavu kama sekunde 4 hivi, nimeng'ang'ania kutoka siwezi. Nikapiga dua zangu nikaendelea kutoka vizuri. Nimetoka pale, unaona ngoma Boko anapata nafasi, anagongesha mwamba, ngoma inafanyaje? Inaenda nje. Kwa hiyo mashabiki wanapenda timu zao. Lakini baadhi ya wachezaji kutokana wameshatoka kimaisha, hawana tena ile hamu ya kuipambania timu. Washavaa sana medali.
Unaweza kuwataja
Akiwepo Boko, Samatta wameshavaa sana medali wale. Kwa hiyo wanakuwa wanazingua. Unajua tukitaka kutengeneza timu nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Masuala ya kufichana fichana kitu ambacho hakiwezekani. Wenzetu hawa unaona sasa hizo wametoka hapa. Kila mtu ana smartphone yake. Sawa, mimi hapa sasa ndo kwanza naganga na simu hii nitafute mteja niuze, maisha yangu yafanyaje? Yaende. Lakini yeye sasa anatoka anaenda 5 star hotel sasa hizi anaenda kula, maisha yana. Sisi wengine ambao hatuna 5 star wala 3 star wala 1 star tunateseka mtaani na timu yetu. Ni bora sasa hivi kushangilia hii timu ya kina mama hii, afadhali kidogo inatupa matumaini. Au chukua wale mastriker wa timu ya kina mama kama inawezekana waweke hata timu ya taifa, tutapata burudani. Hawa mafazo wanatuzingua. Ikiwezekana chukua wote wapeleke Uzalamuni waende wakachezwe. Maana hii timu kama imerogwa. Chukua wachezaji wote wa timu ya taifa.
timu ya taifa?
Chukua wote wapeleke Msanga wakachezwe. Labda kidogo wakitoka kule wanaweza karudi wakiwa wako salama. Maana tuelewi wamechezwa au hawajachezwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali chukua na wachezaji wote wa Taifa Stars kuanzia Aishi Manula wote wapeleke huko Kisiju Uzalamuni wakacheza hata siku 5 ndio wapate safari ya kwenda kucheza kama na Benin ugenini. La sivyo tutaendelea kupasua kila kitu kila siku, kwa sababu sisi tunaipambania timu yetu, lakini mwisho wa siku hakuna kitu. Tunachoka sasa, ifika stage tunachoka. Ni bora ivunjwe hii timu tushangilie tu timu zetu, kwa sababu wamecheza humu na mdhamini wao Twiga ule sijui Twiga nini, chui si chui si chui, wameshinda. Wameomba wewe mashabiki waje. Leo mashabiki tumekuja, leo ujue ni siku ya kazi brother. Ina maana mtu umeua kazi, unakuja kuishangilia timu, alafu unarudi mnyonge, umepasuka. Hebu niambie kuna faida gani rafiki yangu? Siku nyingine tunataka sasa matokeo yale ya kweli. Kuna mtu atakuja taifa hapa Wachezaji wamezingua bwana.
Mimi bwana nikupe pole na nikutakia usiku mwema.
Sijui kama kweli, sijui.
Oh, in! Wow.